Naam, barabara kabisa mtazamaji, ni kukaribisha katika Dunia Duara leo ikiwa ni Disemba 18 mwaka ni 2019. Leo hii utakuwa na mimi Latifa Saidi ili uweze kufahamu mengi ambayo yanapatikana katika Dunia Duara, na siku zinazidi kusonga kweli kweli. Karibu. Moja kwa moja nikianza na taarifa ifuatayo. Waziri wa Wizara Maalum Ofisi ya Waziri Mkuu Angela Kairuki ametembelea viwanda mbalimbali nchini ikiwemo kiwanda cha SBS Pepsi kwa lengo la kuangalia utendaji kazi wa watumishi pamoja na kuhoji usalama wao wanapokuwa kazini. Mercy Nkomola ana undani wa taarifa hii.
Waziri wa Wizara Maalum Ofisi ya Waziri Mkuu Angela Kairuki ametembelea baadhi ya viwanda hapa nchini ikiwemo kiwanda cha SBC Pepsi kwa lengo la kuangalia hali na usalama wa wafanyakazi pindi wanapokuwa kazini.
Lakini vile vile namna ambavyo wanaendelea kuwasaidia watumishi wao hususan inapotokea majanga pamoja na vifo, na ambako wamekuwa wakisomesha pia wafanyakazi. Na kubwa ambao nimeliona hapa, yuko mtumishi mmoja ambaye katika idara ya masoko na mauzo ambaye mzazi wake nadhani babake alifariki, lakini kama shirika au kama kampuni waliweza kumchukua na wakaweza kumsomesha degree ya kwanza na degree ya pili ya uzamili mpaka Uingereza. Kwa kweli huu ni mfano mzuri, na nadhani makampuni mengine binafsi ni vyema wakaweza kuiga, ni kuona ni kwa namna gani pia wanaweza kuwa karibu na wafanyakazi wao, lakini pia hata inapotokea wafanyakazi wao wamefariki, basi waone ni kwa namna gani pia wanaendeleza kizazi kinachofuata cha wafanyakazi wale, ili na wenyewe pia waweze kufurahia kampuni walionayo. Na kwa kufanya hivi inaleta motisha kwa wafanyakazi waliopo, lakini vile vile hata kuhakikisha uendelevu wa shirika inakuwa ni rahisi, mtu anajiona ni sehemu ya shirika lilo na ni familia.
Naye mkurugenzi wa kiwanda cha SBC Pepsi Avinash Jha alikuwa na haya ya kusema.
We take care of their insurances, medical. We have added a lot of new schemes for the benefit of employee, and we'll continue to do that. And rest assured, we are a big company. We are ready to support the initiative that new government has taken to build Tanzania into industrialized country, top countries, and we are there to support in that initiative. And we wish Mr. Honorable Minister all the very best in that initiative, and want to convey from our board of directors a sincere thanks for choosing Pepsi to visit and see and meet our employees.
Afisa mahusiano wa kiwanda cha Pepsi Alexander Nyirenda alikuwa na haya ya kusema.
Kampuni ilipoanza kulikuwa kuna watu 500, kampuni ilikuwa iliajiri watu 500, lakini mpaka sasa hivi kuna zaidi ya watu 1200 ambao wameajiriwa directly. Baada hapo kuna wale ambao tunafanya nao kazi pembeni ambao wako associated, wako ambao wanafanya kazi nyingine, ambao hiyo inakuja mpaka inaongeza ajira mpaka watu 2000. Kwa hiyo tungependa kusema kuwa kwa kweli kiwanda kimekuwa na kampuni iko hapa, wenye hisa, wenye kampuni wamewekeza na wako hapa kukaa muda mrefu, wamekuja kukaa na wataendeleza hiyo kampuni yetu.
Ubora wa wafanyakazi hujenga juhudi na maarifa mazuri katika kazi. Ubora wa wafanyakazi hujenga juhudi na maarifa mazuri katika kazi. Mercy Nkomola, Mlimani TV, elimu kwanza.
Shukran sana Mercy kwa taarifa hiyo. Moja kwa moja nikienda katika taarifa nyingine, kufuatia hatua ya jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kwa kushirikiana na Benki Kuu ya Tanzania BOT kukamata fedha bandia zenye thamani ya zaidi ya milioni 500 pamoja na mitambo ya kutengeneza fedha bandia, wananchi wa jiji la Dar es Salaam wameeleza namna wanavyoguswa na matukio haya ya kiuhalifu.
Kwa kiufupi, kwa kuhusu ilitokea ile swala ku serikali kukamata mashine za kutengenezea pesa bandia. Kwanza mimi naanza kwanza, cha kwanza naanza kuwapongeza serikali cha kwanza. Pia na serikali kuanzia na mapolisi waliofanya kazi hii kuchunguza mpaka kupata uhakika kwa mwanzishaji mwenyewe mpango huo na mpaka wale vibarua wake alikuwa anawatuma. Wamejitahidi kwanza kwa hilo. Pia kwa mimi mjasiriamali natafuta, mimi ni bodaboda. Ni kazi yangu ndio hiyo, bodaboda. Natafuta pesa kwa kutumia bodaboda. Kwa hiyo mimi kama mimi ninapopatwa na hela labda kimfano natoka hapa labda naenda Ubungo, sawa, nikamwambia mtu labda ni 5,000 au 6,000, akaja kunipa pesa bandia, amenirudisha nyuma kiuchumi kwanza kwa muda huo, pili amenitia hasara kubwa sana.
Yaani mimi mtazamo wangu na mawazo yangu kwa serikali, mimi naona kwamba watu hao wasitaki wasionekane kabisa mitaani.
Kweli pesa bandia ni changamoto. Changamoto yake ni kama moja ni hii. Kwanza inatuasili kiuchumi. Kwa mfano, kama mimi dereva bodaboda, yawezekana natoka hapa nampeleka abiria ambaye anaenda posta, lakini nikategemea kwamba nitaipata hiyo hela ili niweke mafuta ili yaweze kuniregesha na nianze changamoto nyingine ya kimaisha, lakini kule ndo unapewa pesa bandia. Inabidi niogope kuingia sheli kwa sababu ni pesa bandia. Tayari nishavishwa wegu, wenyewe wanasema wegu, watoto wa kisasa.
Ni kweli pesa bandia zinatuasi sana sana mtaani. Kwa mfano kama sisi wafanya biashara pikipiki tunaendesha watu usiku, unakuta umepatana naye bei hiyo labda 3000 4000, anaenda anakupa hiyo noti ya bandia. Alafu wewe pasipo kujua, kwa sababu inakuwa ni usiku, alafu na usalama wako unakuwa ni mdogo, unaweka mfukoni. Unavyoenda kijiweni unakuja kuhesabu, unakuta kweli noti bandia imeshakula kwako. Sasa hili na sisi kweli tunasema ukweli kabisa, kwa sababu inaweza ikawa ile noti bado haijachakaa sana na ukaigundua kabaini kabisa kweli hii noti bandia na mimi nimeshapigwa.
Ni wananchi hao wa jiji la Dar es Salaam wakiongelea, wakitoa maoni yao kuhusiana na matatizo au matukio ya kiuhalifu. Licha ya mvua zinazoendelea kunyesha nchini, mathalan katika jiji la Dar es Salaam, kusababisha adha mbalimbali, lakini kwa upande wa pili wapo wanaonufaika na adha hii kwa kujiingizia kipato kwa njia ya kuwasafisha matope wapita njia katika eneo la Jangwani. David Wakarungi ana undani wa taarifa hii.
Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni, na wenda kwa wengine ikawa ni adha au ni majanga, lakini kwa hawa ni fursa, kwani wanatumia tope kujiingizia riziki. Wanaokuja wamechafuka, wanakuja hapa wananawishwa miguu, kwao wanajipatia kipato na wanasogeza siku. Niliongea nao, wananiambia wanaweza akapata hata zaidi ya 20,000, wengine mpaka 50,000 kama hivi wanavyonieleza.
Hii ni fursa kutokana nimeona watu wanahitaji huduma hii kwa kipindi hiki kifupi. Kwa hiyo na mimi nimeona kama ndio fursa yangu ya kupata riziki.
Kuna chochote kinapatikana kweli au?
Japo kuwa si kikubwa lakini kidogo cha kula hata ugali wa mbuyu moja 500 kwa mantilie napata, nashukuru Mwenyezi Mungu. Lakini sio kile cha kukidhi mahitaji, lakini mambo ya kula na nini vitu vidogo vidogo tunapata, tunashukuru. Kina mama ndo tunapata kwa wingi kwa sababu kina mama ndo mara nyingi wanapenda umaridadi muda wote. Kwa hiyo mama hawezi kuona kwa sababu ni 200, kwa hiyo kina mama mara nyingi anakuwa ni tabu 200 yake. Tofauti na mtu msela, yani anaona hii 200 nitafuta hata sigara na matumizi mengine mengine. Lakini kina mama ndo 90% ndo wao tunawaosha na masista kama unavyoona mwenyewe hapa.
Asante sana.
Naweza nikasema si wenyewe hapa tupo kwanza hatuelewi yani. Naona. Kwa hiyo tukiona mafuriko kama hivi nini, najua hapa Jangwani lazima hela ipo. Naona. Kwa hiyo ndio maana tunaibuka masela kama hivi na kujitafutia riziki kama hivi. Tena anaweza kaona kama kiwango kidogo, kwa maana anakoenda anaenda kazini. Naona hawezi kwenda posta, anaenda posta, hawezi kwenda posta na tope. Naona, na bora tu mnawishe nini awe safi. Naona. Kwa hiyo ndio hivyo, tunapata kuungaunga kidogo kidogo na sisi tunaishi.
Inaweza kupatikana shilingi ngapi kwa siku? Mfano kuanzia asubuhi hadi jioni.
Kuanzia asubuhi mpaka jioni nategemeana sasa na upepo wako katika hiyo siku.
Yaani usema ukweli, huko sehemu ambayo tunaishi ishaingiliwa maji na makazi ya kujihifadhi hatuna. Sasa kwa hiyo nimeona hapa ndio sehemu yetu ya riziki. Ni kila mafuriko yakiingiaga ndio watafutiaga hapa riziki zetu zote, wanapoisha mafuriko.
Kukuruka kara ya kusafisha miguu itaendelea hapa, na wananiambia kuwa zoezi hili litakoma hadi pale tope litakapokuwa limekauka, lakini wao wanasema kuwa ndo kwanza kumekucha, wataendelea kupiga hela, lakini ni njia ya halali kwao na hawavunji sheria. Kutoka katika maeneo haya ya Jangwani, mimi ni David Wakarungi, Mlimani TV, elimu kwanza.
Ama kwa hakika kwenye changamoto ndipo ambapo fursa inaweza ikapatikana. Kutokana na mvua ilionyesha jana katika jiji la Dar es Salaam na kuacha maafa makubwa, Mlimani TV ilifanya mahojiano na wananchi wa Jangwani na haya ndiyo maoni yao.
Namo mtazamaji wa Mlimani TV, tupo katika eneo la Jangwani ambalo ni moja ya eneo ambalo liliathirika na mvua ya jana baada ya mafuriko kutokea. Na ukiangalia upande wa pili, watu wanapata huduma ya kunawa miguu baada ya kupita kwenye tope. Hii inaashiria kwamba kuna adha ya wananchi kupita katika matope. Basi tuungane nao tuone wanatujuza nini.
Haya ni majanga makubwa sana, kwa sababu kila wakati ikitokea hatari kama hii hapa panakuwa hivi. Sasa nashangaa kwa nini tatizo hili halitatuliwi. Unajua ni tatizo la muda mrefu na linajulikana, au sio?
Sasa mimi nashangaa kwa nini inakuwa hivi. Serikali nayo inabidi iangalie hapa. Kama kuna uwezekano, unawezekana wafanye ile utaratibu mwingine wowote, au sio? Wa kusababisha, kwa sababu kuna watu wengine toka asubuhi kama umepita hapa, ushaona watu wanashindwa kwenda kazini, wanapita hapa wako lazi wakanyage ilitope, ili mradi wapite wavuke waende makazini mwao. Jana sisi tumepita hapa, maji yako humu. Umeona? Afadhali ya leo unavyoona hivi tope.
Wangeangalia maeneo ambayo ni korofi ndo wayatengeneze, kwa kwenda kutenga madaraja si wapi, kwa sababu hii Jangwani inapitisha watu wengi kuliko sehemu nyingine, na ni msongamano watu wengi ambao wanapita hapa, maana ni njia kubwa. Inapotoka Jangwani ikawa hivi, kwa kweli kuna watu ambao wanapata matatizo, watu wanaenda Muhimbili kuangalia wagonjwa wanaenda wapi, kwa kweli inakuwa ni tatizo kubwa. Nilikuwa na mshauri Rais wetu Magufuli ambaye ni msikivu, mchapakazi, ili aliangalie, aache madaraja mengine ya wapi kwanza rekisha hapa Jangwani. Jangwani ndio njia kubwa. Ni ushauri wangu tu wa bure, kama una maana au zingatie, kama una anaweza akautupa, lakini watu tunapata tabu. Na la pili, ili tatizo mtokea tangia jana mpaka sasa tunapata tabu. Mkuu wa mkoa si yupo, mkuu wa wilaya si yupo, kuna vyombo si vipo, mpaka sasa hivi ni uzembe. Kama kiongozi ni mtumbuaji au angeanza nao watu wangekesha mpaka sasa hivi sisi tunapita kwa usalama, lakini ni wazembe.
Ni serikali tu ifuatilie na miundombinu, maanake miundombinu ni dhaifu sana katika hii hali. Miundombinu ya serikali, ndio serikali iko katika muonekano mzuri sana wa awamu hii ya serikali, lakini hali ya hapa Jangwani kwa miundombinu serikali ifuatilie sana, kwa sababu kila siku watu watazidi kupoteza maisha tu hapa kutokana na hali na hizi mvua, kwa sababu mvua hizi hazitabiriki ujue. Unaweza kuona jua kali mara mvua.
Naam mtazamaji, hii ni hali halisi kama ulivyosikia maoni ya wananchi wengi wamependekeza kwamba likiwepo daraja basi wanaweza wakapita juu na kuepuka hii adha ambayo inawapata kwa sasa. Langu jina ni Bupe Mwakyusa, Mlimani TV, elimu kwanza.
Shukran sana Bupe Mwakyusa kwa taarifa hiyo kutokea huko Jangwani. Baadhi ya wafanyabiashara wanaojishughulisha na uuzaji wa nguo katika maduka ya Kariakoo jijini Dar es Salaam wameeleza kuwepo kwa ugumu wa biashara, na hii ni kutokana na uchache wa wateja, ambapo wameeleza wamezoea kuona msimu wa sikukuu kunakuwa na mabadiliko ya bei katika bidhaa mbalimbali. Mwanahabari wetu Aisha Salum anakuja na undani wa taarifa hii.
Ni katika msimu wa sikukuu, ikiwa zimesalia siku chache katika kuelekea sikukuu ya Christmas na mwaka mpya, ambapo imekuwa kawaida ya watu kufanya maandalizi ya vitu mbalimbali ikiwemo nguo, vyakula na vitu vingine. Nguo imekuwa ni bidhaa mojawapo ikiwa na mabadiliko ya bei hususan katika msimu wa sikukuu. Mlimani TV ilipata nafasi ya kuzungumza na wafanyabiashara mbalimbali jijini Dar es Salaam na kusema kuwa msimu wa sikukuu kwa mwaka huu imekuwa ni tofauti na miaka mingine. Biashara imekuwa ngumu na hii ni kutokana na ukosefu wa wateja, hivyo wameamua kuweka bei ya kawaida kama siku nyingine, lakini bado imekuwa ni changamoto.
Bei ya nguo haiko juu sana, haiko chini sana, iko katikati. Unaona? Haiko juu sana wala haiko chini sana, iko katikati. Sasa hivi watu wengi wanapiga nguo kwa bei ya seli. Bei zimeshuka sana.
Kiujumla kuhusu biashara, yani mwamko wa wateja.
Biashara haitabiriki. Yaani ipo haipo. Yaani kiujumla, yani mwaka huu biashara ni ngumu sana, sio siri.
Hali ya biashara kwa sasa hivi bado haijachanganya, ila itakuja kuchanganya labda kwa tarehe 20 hivi. Ila mwanzo unakuwa kama hivyo unavyoona mgumu mgumu, lakini mbeleni kidogo inachanganya. Kuhusu bei ya kawaida nilikuwa nauza kabla ya sikukuu, tulikuwa tunauza jinsi zetu sisi tunauza 23, ila kwa sababu na msimu wa sikukuu tunapandisha bei kidogo, tunauza 25. Mwamko wa wateja unakuwa uko juu kutokana na sikukuu yenyewe jinsi ilivyo. Japo sikukuu hii ni tofauti na sikukuu nyingine kutokana na mwamko wa sikukuu haina nguvu sana kushinda siku nyingine, ila tunauza kutokana na sikukuu. Kwa sikukuu hii hapa kidogo inakuwa inatuamsha kidogo juu.
Ya biashara kiukweli sio nzuri, iko chini kabisa. Bei zake ziko kama kawaida, wala watu wasiogope, bei ni kawaida kabisa.
Miaka ambayo imeyopita kama wakati huu wa sikukuu madukani unakuta watu biashara inaenda tofauti na mwaka huu. Kwa sasa hivi hapo kuna changamoto sana na biashara. Sasa hivi upatikanaji wa pesa umekuwa uko chini zaidi kuliko mwaka ambao iliyopita. Sisi mwaka tumeamua kushusha kwa sababu tumeona kama vile kuna changamoto ya biashara, labda tukafikiria wateja watakuwa wanasema bei, ndio maana tukaamua kushusha. Tumeshusha bei lakini ndio vile vile tu.
Na mtazamaji wa Mlimani TV, kama ulivyopata kuwasikia wafanyabiashara wa nguo katika maeneo ya Kariakoo, hali ya kibiashara kiujumla sio nzuri, na hii ni kutokana na ufinyu wa wateja, ambapo tumezoea wateja kuona msimu wa sikukuu vitu vingi vinapanda bei. Hivyo wametoa ushauri kwamba bei ya nguo, bei ya vitu vingine iko pale pale. Kwa hiyo na hali hii wameifanya katika kuzingatia uchumi wa sasa hivi. Nikiripoti kutoka katika maeneo haya ya Kariakoo jijini Dar es Salaam, Aisha Salum, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na mimi ni Latifa Saidi, tuliokuwa sote kuanzia mwanzo mpaka imefika tamati ya Dunia Duara kwa siku hii hapa leo. Nyuma ya kamera alikuwepo Elia Yunga. Kwa sasa tunasema kwa heri.